Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nataka nikazungumza kwa habari ya kujenga juu ya mwamba. Maandiko yanamaanisha nini anapozungumza kwa habari ya kujenga juu ya mwamba? Maandiko yanazungumza nini kwa habari ya kujenga juu ya mwamba? Zipo tafsiri za aina nyingi watu wanavyotafsiri maandiko haya katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 24 mpaka ile 27. Zipo tafsiri za aina nyingi kuhusiana na kujenga juu ya mwamba. Utakutana na mtu mmoja atakwambia, atasema kwamba mimi nimeokoka tu tayari nimeshajenga juu ya mwamba. Mwingine atakwambia kwamba tayari mimi nimemwamini Yesu Kristo nimejenga juu ya mwamba. Tayari mimi ninasali katika kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT, nimejenga juu ya mwamba. Tayari mimi nasali kanisa la TAG, nimejenga juu ya mwamba. Tayari mimi nasali katika kanisa la EAGT, nimejenga juu ya mwamba. Lakini leo nitakuletea tafsiri tofauti na vile Yesu anavyomaanisha katika haya maandiko na wala watu jinsi wanavyochukulia haya maandiko. Yesu anazungumza nini kwa habari ya kujenga juu ya mwamba? Yesu anamaanisha nini kwa habari ya kujenga juu ya mwamba? Ndugu yangu, Yesu anamaanisha nini anapozungumza kwa habari ya kujenga juu ya mwamba? Watu ambao wamejenga juu ya mwamba ni mtu wa aina gani? Mtu ambaye amejenga juu ya mwamba ni mtu wa aina gani? Mtu ambaye amewekeza juu ya mwamba ni mtu wa aina gani? Je, kuokoka tu inatosha tu kumaanisha tu kwamba unakuwa umejenga juu ya mwamba? Je, kumwamini Yesu Kristo tu, kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tayari unakuwa umejenga juu ya mwamba? Je, kusali katika kanisa la kilokole unakuwa umemaanisha tayari umejenga juu ya mwamba? Je, kusali katika kanisa la Efata unakuwa umeshajenga juu ya mwamba? Je, kusali katika kanisa la Calvary unakuwa umeshajenga juu ya mwamba? Leo nitakuletea tafsiri mlua kabisa vile Yesu anavyomaanisha, anamaanisha nini anapozungumza kwa habari ya kujenga juu ya mwamba. Hebu tuwe tukaangalie maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7, Mathayo sura ile ya 7 na ule mstari wa 24 mpaka ile 27. Tuwe tukaangalia hayo maandiko, kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 7 mstari ule wa 24 mpaka ile 27. Yesu anamaanisha nini anapozungumza kwa habari ya kujenga juu ya mwamba? Anamaanisha nini anapozungumza kwa habari ya kujenga juu ya mwamba? Maandiko anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalo anguko lake likawa kubwa mno. Sasa anamaanisha nini Yesu Kristo anapozungumza kwa habari ya kujenga juu ya mwamba? Kujenga juu ya mwamba. Yesu anamaanisha nini anapozungumza kwa habari ya kujenga juu ya mwamba? Anamaanisha nini anapozungumza kwa habari ya kujenga juu ya mwamba? Watu ambao wamejenga juu ya mwamba ni watu wa aina gani? Watu ambao wamewekeza juu ya mwamba ni watu wa aina gani? Je, kuingia katika kanisa la kilokole inamaanisha tu kwamba umejenga juu ya mwamba? Je, kuingia katika nyumba yoyote ya kilokole unakuwa tayari imeshatosha tu kwamba tayari upo kwenye mwamba ambao ni mwamba kamili, kwamba mafuriko yakaja yakikupiga huwezi kuanguka, mvua ikinyesha ikibeba upepo ukikupuliza huwezi kuanguka? Haleluya, haleluya. Kwa zipo tafsiri za aina nyingi sana anapozungumza kwa habari ya mwamba. Mafuriko ni yale yale, mvua ni ile ile, upepo ni ule ule unaopiga. Kuna jaribu moja linampiga mtu mmoja, anasimama anaendelea mbele. Jaribu hilo hilo kuna mmoja litampiga, ataanguka mweleka mkubwa, wala hawezi kusonga mbele kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo majaribu ni yale yale, pepo ni zile zile, uvumi ni ule ule, mvua ni ile ile. Yaani majaribu ni yale yale. Jaribu ambalo limekuangusha wewe, kuna mmoja limpata mwaka jana lakini alilishinda. Kwa hiyo tofauti ni ule wa kusikia maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli wa maandiko haya ni kwamba Yesu anazungumzia juu ya kusikiliza maneno yake na kuyashika, kuyafanya. Kujenga juu ya mwamba ni kiwango kile cha kusikiliza maneno ya Yesu Kristo Na kuyashika na kuendelea kuyatendea kazi, kuendelea kuyafanyia kazi. Kwa mtu yule ambaye ameyashika maneno ya Kristo, ameyashika maneno ya Kristo na kuyafanya, kuyatendea kazi, mtu huyu ndiye mtu yule ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hata kama majaribu yakija, utayashinda haya majaribu kwa neno la Kristo. Lakini kama hujashika neno la Kristo, jaribu likija litakushinda, kwa sababu hakuna msingi wowote ambao umeushika unaoweza kukuvusha kutoka sehemu moja mpaka kwenda sehemu nyingine, ambao unaweza kukuvusha kwenye hilo jaribu. Yesu alimshinda shetani kwa sababu alikuwa anayajua maandiko. Shetani huwa analeta andiko, lakini huwa anapindisha. Kwa shetani anaweza kukuletea andiko lakini analipindisha. Sasa itategemea wewe ni kwa namna gani umeyashika hayo maandiko na kuyashika, unafuatilia kwa namna gani, unachunga kwa namna gani, unaenenda kwa namna gani. Kwa kiwango kile cha kushika maandiko na kuyatendea kazi ndio kiwango kitakachoamuru wewe na kukutumanisha kwamba umejenga juu ya mwamba au umejenga juu ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Kiwango cha kusikiliza maneno ya Yesu na kuyafanya, yani kuyatendea kazi, kudumu katika hayo, ndiyo kiwango kitakachoamuru ya kwamba wewe umejenga juu ya mwamba au tikisiki, au umejenga juu ya mchanga. Kwa huo mchanga, mvua ikija, mafuriko yakaja yakikupiga, je, utaanguka au hutaanguka? Kwa inategemeana na kiwango cha kusikiliza neno la Mungu. Kila siku watumishi wa Mungu wanahubiri, kila siku watumishi wa Mungu wanahubiri, lakini sasa na watu wanasikia. Sasa kusikia sio hoja, hoja ni kutendea kazi. Ni kwa namna gani je watu wanatendea kazi kwa namna gani? Kwa hapo ndipo panapokuwa na mtihani. Kwa wapo watu makanisani wanasikiliza maneno ya Yesu, lakini si watendaji wa neno hilo. Hivyo hao hawajajenga juu ya mwamba. Mtu ambaye anasikiliza neno lakini halitendee kazi, mtu huyo hajajenga juu ya mwamba. Mtu huyo hajajenga juu ya mwamba. Kujenga juu ya mwamba ni kusikiliza neno kisha unaanza kulitendea kazi. Ni kusikiliza neno kisha unaanza kulitendea kazi. Ni kusikia neno kisha unaanza kulitendea kazi. Kama hulitendei kazi, wewe bado umejenga juu ya mchanga, kwa sababu mafuriko yatakuja, mvua itakuja. Hapa anasema kwamba anasema mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke. Lakini hii mvua imenyesha, mafuriko yamekuja, pepo zimevuma, zimepiga nyumba ambayo ipo kwenye mchanga, imeanguka. Kwa hii ina maana nini? Jaribu ni lile lile. Jaribu moja limempiga mtu mmoja mwaka jana, limempiga lakini hajaanguka katika hilo jaribu. Jaribu hilo hilo limempiga dada fulani, lakini amepiga mweleka. Huko yupo kanisani, huko anaimba kwaya, huko anatoa vikumi, huko anatoa sadaka, huku anasema kwamba mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, shalom shalom, lakini jaribu limemwangusha, limempiga. Kwa hapo tofauti ni kwamba kuna kusikiliza neno la Mungu na kulitendea kazi. Wale wote ambao wanasikiliza maneno ya Kristo lakini hawatendei kazi, hawaishi katika hayo maneno, wanakuwa wameshajenga juu ya mchanga. Jaribu likija linaweza likamwangusha muda wote, akapiga mweleka muda wowote. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hebu tuende tukaangalia kitabu kile cha Luka 11:27 na 28. Luka 11 11:27 na 28. Luka 11 27 mpaka ile 28. Luka 11, tuende tukaangalia maneno hapo kwa ufupi kabisa. Yesu anachoendelea kumaanisha kabisa. 11:27 mpaka ile 28. Biblia inasema, ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano akapaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiayo neno la Mungu na kulishika. Yeye akasema, afadhali ni heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Afadhali Ni heri, wana heri watu hao wanaolisikiliza neno la Mungu na kulishika na kulitendea kazi na kulifanyia kazi. Wana heri, heri watu wale wanaolisikiza neno la Mungu na kulishika na kulitendea kazi. Kwa nataka nikwambie tu asubuhi ya leo ya kwamba kiwango cha kusikiza neno la Mungu sio hoja. Hoja ni kusikiza neno la Mungu na kulishika na kulitendea kazi, kulifanyia kazi. Ukilisikiza neno la Mungu alafu ukiliacha, itabaki ni bure tu, itabaki ni bure tu, halitaleta matokeo yoyote. Ndio maana tunapomwabudu Mungu tunamwabudu Mungu kwa imani, kwa imani, kwa imani. Usipoweka imani ndani mwako, hakiwezi kufanyika kitu, hakiwezi kuumbika kitu katika maisha yako. Lakini kama utaweka imani ndani mwako, kuna vitu vitaenda kutokea na utapata mabadiliko makubwa kabisa. Kwa kama mtu atasikiliza maneno ya Kristo lakini asiyatendee kazi, tayari anakuwa ameshajenga juu ya mchanga, juu ya mchanga. Kwa neno hili halitafanya kazi lolote. Mtu anayesikiliza neno la Kristo na kulishika, mtu huyu ndiye anakuwa ameshajenga juu ya mwamba. Kwa haijalishi wewe upo kanisani, haijalishi upo katika kanisa la kilokole, lakini kama unasikiliza maneno lakini huyashiki, tayari unakuwa umeshajenga juu ya mchanga. Yaani wewe ushajenga juu ya mchanga. Majaribu yakija muda wote yatakupiga mweleka. Majaribu yakikupitia muda wote yatakuangusha, yatakupiga mweleka, yatakuangusha vibaya mno, yatakuangusha vibaya mno. Kwa hiyo wewe unachohitaji ni kusikiliza neno la Kristo na kulishika na kulitendea kazi, kulifanyia kazi muda wowote. Kwa mtu yule anayesikiliza maneno ya Kristo lakini hayashiki, hatendei kazi, anakuwa ameshajenga nyumba yake juu ya mchanga. Muda wote jaribu likija laweza kumpiga mweleka na kumwangusha kabisa kabisa, akapoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ipo tofauti na vile watu wanavyofikiria. Kwenda kanisani tu sio hoja. Hoja ni kusikiza neno la Kristo na kulishika. Haleluya, haleluya. I say, mambo ni mengi sana ndani ya Kristo. Kwa kweli nataka ukitendea kazi ni mtelemko tu. Ni kweli watu wanasemaga tambalale kwa Yesu kwamba hakuna tambalale, lakini mwimbaji yeye aliyeimba tambalale alikuwa anamaanisha, kwa sababu kama utasikiliza maneno ya Yesu na kuyashika, kwa kweli sidhani kama kuna jambo litashinda. Hakuna jambo lolote litakaloshindikanika. Wote tunaimba kwamba je, kuna neno gani lililo gumu kwa Kristo la kumshinda Mungu? Je, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu? Wote tunaimba hivyo, wote tunaimba hivyo. Lakini kuna wakati anakuja watu wanasema kwa Yesu sio tambalale. Sasa wewe sema tu ni neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu, afu tena unasema kwa Yesu sio tambalale. Hapana bwana. Ukisikiliza maneno ya Yesu na kuyashika ukadumu katika hayo, kwa kweli kwa Yesu ni tambalale, kwa kweli ni tambalale, kwa kweli. Tusimbeze mwimbaji aliyoimba kwamba kwa Yesu ni tambalale. Alikuwa anamaanisha ya kwamba kama utasikiliza neno la Mungu na kulishika maneno ya Kristo na kuyashika, hakika utakuwa umejenga juu ya mwamba. Utakuwa umejenga juu ya mwamba, hautatikisika, hautadanganyika, hautadanganywa na mtu yoyote. Mara nyingi watu wanaodanganywa ni wale ambao wamesikiliza neno, wapo kanisani, lakini hawashiki maandiko hayo, hawashiki maandiko hayo. Ni rahisi sana watu wa aina hii kudanganyika na kudanganywa kabisa, wakapotea kabisa, wakapoteana kabisa kabisa. Kwa hiyo kama unataka kudumisha na kuweka mambo yako vizuri, ni lazima uyashike maandiko ya Kristo. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 8. Kitabu kile cha Luka sura ya 8 mstari wa 15. Sura ya 8 mstari wa 15. Luka sura ya 8 mstari ule wa 15, 15 na ile 21. Biblia inasema hivi, 15. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa uvumilivu. Kisha huzaa matunda kwa uvumilivu. Ndio kwenye udongo mzuri. Yaani neno linapodondoka kwa mtu ambaye ni udongo mzuri, ni mtu ambaye analisikiliza neno la Kristo na kulishika. Ni mtu ambaye analisikiliza neno la Kristo na kulishika, na kulishika. Lakini Luka hiyo hiyo 8:21 anasema, akajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiayo neno la Mungu na kulifanya. Walisikiayo neno la Mungu na kulifanya. Watu ambao walisikiayo neno la Mungu, walisikiayo neno la Mungu na kulifanya, anasema hao ndio baba yake na mama yake. Mama yangu na ndugu zangu, mama yangu na ndugu zangu ndio wale walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Lakini watu ambao wanalisikiliza neno la Mungu lakini hawalifanyi, anasema hao sio ndugu zake. Kwa anasema ndugu zangu, mama yangu ni akina nani? Ni hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Lakini kama mtu analisikia neno la Mungu halifanyi, Yesu anamchukulia kama sio ndugu yake. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hiyo hiyo Luka 6:46. Tukaangalia tena 6:46. Maandiko mbona yanafunua kabisa. 6:49. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi niyasemayo? Kwa nini unamwita Bwana Bwana? Jiulize, unaenda kanisani, unaenda kwenye nyumba za ibada, unamwita Yesu Bwana Bwana, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu anauliza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana na wala hamuyasikii, hamuyashiki maneno yangu ninayosema? Kwa nini na kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamuyatendi niyasemayo? Hamuyatendi niyasemayo? Yesu anawaambia, kwa nini mnaniita Bwana Bwana na wala hamuyatendi yale niwaambiayo, yale ambayo ninawaambia hamuyatendi, hamuyatendi yale nisemayo. Kwa Yesu anawaambia tena, anawatuhumu, analalamikia, kwa nini mnaniita Bwana Bwana, mnaniita mimi ni Bwana wenu, lakini hamuyatendi yale niyasemayo? Kwa kuyatendea kazi maneno ya Kristo ndio kujenga juu ya mwamba, kujenga juu ya mwamba. Kwa kujenga juu ya mwamba ni kutendea kazi maneno ya Kristo. Kwa wale wote wanaosikia maneno ya Kristo lakini hawatendei kazi, wanakuwa wamejenga juu ya mchanga, wanakuwa wamejenga juu ya mchanga, juu ya mchanga. Kwa kujenga juu ya mwamba ni kuyasikiliza maneno ya Yesu na kuyafanyia kazi, ni kuyatendea kazi, kuyatenda yale anayoyasema Yesu, yale ambayo ameyasema. Amesema mambo mengi katika Injili zote. Ukisoma Injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana, utakuta maneno mengi sana ambayo ameelekeza hapo. Ukisoma hayo utapata mambo mengi sana ambayo yatakuelekeza na yatakupa dira kuelekea huko tunakoenda huko katika ufalme wa mbingu. Kwa Yesu analalamika. Na hapa katika hiyo Luka 8:15 na 21 Yesu anasema mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya, kulitenda, kulifanyia kazi, kulitendea kazi. Kwa watu wengi wanasikia neno la Kristo, lakini kipengele cha kutendea kazi ni kipengele kingine, ni jambo lingine. Kutendea kazi ni jambo lingine, ni jambo lingine. Kwa hiyo kama unataka maisha yenye amani na furaha, unataka maisha yenye kujenga juu ya msingi, kujenga juu ya mwamba, basi ni kusikiliza neno la Kristo na kulitendea kazi. Mimi nakupa hongera kwa sababu umeokoka, lakini kuokoka, kuna watu wengi wanakuwa kanisani ameokoka, lakini kwa sababu alitendewa muujiza fulani hivi ndicho kinachokuwa kinamweka ibadani. Lakini kusema kwamba anasikiliza neno la Kristo na kulitendea kazi ni mtihani mwingine kabisa. Kwa unahitaji kulisikiliza neno la Kristo na kulifanyia kazi. Hapo ndipo utasema kwamba umejenga juu ya mwamba. Hey. Yesu anaendelea kukazia katika maandiko haya kwamba wamebarikiwa wale wanaolisikiliza neno la Mungu na kulishika. Kitabu kile cha Yakobo 1:22 na 24. Yakobo, tukaangalia hapo. Yakobo, kamalizia hapo. Kisha uendelee, ni kuache uendelee kutafakari. Yakobo, kitabu kile cha Yakobo sura ile ya kwanza 22 mpaka 24. Yakobo sura ile ya kwanza 22 mpaka 24.
Biblia inasema hivi, Yakobo ameandika kwamba kuanzia mstari ule wa 22 kwamba lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusikiliza neno la Mungu alafu hulitendee kazi, unafananishwa na mtu ambaye anajiangalia kwenye kioo, hapa pana doa, hapa pana doa, hapa pana doa, hapa pana doa, hapa pana vumbi. Ameshaangalia kuna vumbi, alafu anaacha, anaondoka, hatoi. Kwa kusikiliza neno la Mungu ni kutendea kazi vile ambavyo Bwana anakuwa anatuambia. Kwa neno linasema nini juu ya baraka za Mungu? Neno linasema nini juu ya baraka za Mungu? Neno linasemaje kuhusu kupata nguvu za Mungu? Neno linasemaje kuhusu kufunguliwa madirisha? Neno linasemaje juu ya utoaji? Kwa lazima ujifunze maneno ya Kristo kwa wingi. Yesu anazungumza vitu vya aina gani? Tambua tu kwamba nimalizie kwa kusema kwamba Yesu ndio njia ya kwenda mbinguni. Kwa Yesu ndio njia ya kwenda mbinguni. Kwa nini ni njia ya kwenda mbinguni? Yeye ndio anajua Baba yupo sehemu gani. Yeye ndio anajua Baba yupo sehemu gani. Kwa hiyo kama utaachana na Yesu Kristo, maana yake hautafika kwa Baba. Kwa hiyo Yesu ndio njia ya kwenda kwa Baba. Kwa kama hautamfuata Yesu Kristo, maana yake hautamuona Baba, kwa sababu Yesu Kristo ndiye anajua Baba yupo sehemu gani. Kwa ili ukafike kwa Baba, sharti ufuate Yesu Kristo kila anachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa tafakari ya asubuhi ya leo ya kujenga juu ya mwamba. Kwa kujenga juu ya mwamba sio kuingia tu kanisani.